Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu mliopo, waheshimiwa wakuu wa wilaya wa mkoa wa Dar es Salaam na Bagamoyo, Mhandisi Sylvester Matemu, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Bonde la Mto Nile, mwenyekiti wa jukwaa la Bonde la Mto Nile, Nile Basin, wawakilishi wa mashirika na taasisi za kimataifa, watumishi wa Wizara ya Maji ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sekretarieti ya taasisi ya Bonde la Mto Nile mliopo, wabia wa maendeleo, wataalamu na wadau wa maji wa kitaifa, kikanda na kimataifa, waandishi wa habari, ndugu washiriki, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, huu ni mkutano wako, mimi sina maneno mengi sana ya kusema. Mambo ambayo nitakayozungumza hapa ni matatu ili uje kuzungumza na wadau hawa wa maendeleo katika sekta hii muhimu sana ya maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulivyopata taarifa kwa maana ya maadhimio ya Baraza la Mawaziri ya Mto Naili, kwa maelekezo yao kwamba maadhimisho haya ya 16 ya kuzaliwa kwa bonde la Mto Naili yafanyike nchini mwetu Tanzania, mimi jambo la kwanza nilikaa na management yangu ya wizara yetu ya maji, na maswali ambayo tulikuwa tukijiuliza, itakuwaje hili jambo kubwa, na lazima hili jambo lifanyike. Jukumu ambalo walilonipa kwamba nizungumze na rais wetu, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Nimefanya mawasiliano na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais aliniambia maneno mawili. La kwanza, atatusapoti hii shughuli iweze kufanyika. Jambo la pili, pamoja na kutusapoti ili jambo liweze kufanyika, aliniahidi kwamba ushiriki wake yeye. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wanasema wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Umati huu na uongozi huu, watu wametoka maeneo mbalimbali. Mimi kama waziri wa maji peke yangu nisingeweza. Hizi ni jitihada na mguso wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Makamu wa Rais na mgeni rasmi wa mkutano huu, mimi kama kiongozi kijana, kuna mambo ambayo nimejifunza katika serikali hii ya awamu ya sita. Jambo la kwanza, rais wetu ni rais wa kusema na kutenda. Yale aliyotuambia ndio aliyoyatenda. Tunamshukuru sana na Mwenyezi Mungu ambariki sana katika utendaji wake wa kazi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi. Tunatambua una majukumu mengi sana ya kitaifa na tunatambua baada ya hapa una shughuli nyingine ambayo unaenda kufanya, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini kwa upendo wako mzuri ukasema hapana, hizi zote ni shughuli zangu, lazima nishiriki. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimejifunza kama kiongozi kijana, kuna aina nyingi sana za uongozi, lakini uongozi ambao umeonyesha huu unaitwa uongozi wa mguso. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, usione vyaelea ujue vimeundwa. Nitumie nafasi hii kushukuru sana waheshimiwa mawaziri wa Baraza la Mto Naili kwa maamuzi yao ya pamoja na kusema shughuli hii ya maadhimisho ya kuasisiwa kwa maana ya baraza hili la Mto Naili yafanyike hapa nchini Tanzania. Zipo nchi nyingi sana, lakini wakasema twende tukafanye Tanzania, na uasisi na uanzishwaji wa Nile Basin ilianzishwa hapa. Nataka niwaambie waheshimiwa mawaziri wenzangu, hii ni heshima kubwa kwetu sana nchini Tanzania. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Niahidi mbele yenu mimi Juma Aweso pamoja na timu nzima ya wizara, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametufundisha umoja na mshikamano.
Ametufundisha umoja.
Ametufundisha namna ya kutengeneza mahusiano nchini pamoja na nchi zingine za kimataifa, na tunatambua namna anavyopambana. Niahidi mimi na timu nzima ya Wizara ya Maji hatutakuwa kuwa kikwazo kwa maendeleo ya NBI katika kuhakikisha yale malengo ambayo tuliyaika tunaenda kuyafanikisha. Tujipigie makofi mengi sana. Lakini kwa namna ya kipekee, Mheshimiwa, nitumie nafasi hii kushukuru na kupongeza Secretariat ya NBI na timu nzima ya Wizara ya Maji akiwemo naibu waziri wangu Mary Prisca Mahundi kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya, katibu mkuu wangu Engineer Anthony Sanga, naibu katibu mkuu Nadhifa Kemikimba na timu nzima na jeshi zima la Wizara ya Maji. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana na Mwenyezi Mungu ndio atawalipa. Mliniambia kwamba tunakwenda shughuli hii, tunakwenda kwa umoja, tunakwenda kwa ushirikiano katika kuhakikisha hii shughuli inafanikiwa. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana watumishi wote wa Wizara ya Maji, hakika mmetuheshimisha sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jambo la pili ni washukuru sana mawaziri wenzangu na viongozi wote wa dini, wadau wote wa maendeleo, viongozi mbalimbali kuweza kushiriki hapa. Shughuli ni watu. Mheshimiwa, tungeweza kufanya shughuli, lakini angalia wingi huu wa watu, kwa sababu wanapenda maendeleo ya nchi yetu, lakini wanapenda dira na maelekezo ambayo mnaotoa viongozi wetu wakuu na kazi kubwa mnaoifanya. Tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jambo la msingi ambalo nitaka nizungumze katika shughuli hii, tumeona nchi wanachama namna walivyokuja hapa kuzungumza kwa ufundi mkubwa. Nimemuona mama yangu ambaye ni makamu wa waziri mkuu alivyopiga Kiswahili zaidi ya mdigo wa kule Mabokweni kwa dada yangu Odoumi. Tumemuona balozi wa Kenya namna alivyokichapa Kiswahili zaidi ya mwananchi wa kule Tabora. Hii nini maana yake? Kwamba hawa wenzetu wanasapoti Kiswahili, na kwa heshima kubwa ya mkutano huu na jitihada kubwa ambazo mnazozifanya viongozi wetu, naomba nibebe ajenda katika kikao chetu cha baraza la mawaziri ya NBI, niwaombe katika zile lugha mbili tuongeze na Kiswahili liweze kwenda kuwasiliana vizuri na kuleta maendeleo makubwa sana katika NBI. Mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais, 10% ya Waafrika wanategemea bonde la mto Nile. Nini maana yake? Kuimarika kwa bonde la mto Nile ni kuimarika kwa maendeleo ya Afrika, ni kuimarika maendeleo ya dunia. Ninachotaka kuambia ndugu zangu wananchi wanachama, maji hayana mipaka. Ingawa sisi wananchi nchi wanachama tuna mipaka. Njia pekee ya kuimarisha NBI ni umoja na mshikamano wetu katika kuhakikisha tunaimarisha hii taasisi yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nilikuwa nikijiuliza rasilimali hii muhimu ambayo ametupa Mwenyezi Mungu, angeweza kupeleka bonde la mto Naili Marekani, angeweza kupeleka bonde la mto Naili Uingereza, angeweza kupeleka bonde la mto Naili nchi yoyote au nchi zozote barani Ulaya, lakini ametupatia sisi bara la Afrika. Tuseme asante sana. Hii ni rasilimali muhimu sana. Niwaombe sana viongozi wenzangu, niwaombe sana viongozi, tutumie taaluma zetu, tutumie maarifa yetu katika kuhakikisha rasilimali hii ya bonde la mto Naili linatunufaisha sisi nchi wanachama pamoja na ustawi wa maendeleo ya wananchi wetu. Hili ni jambo kubwa sana, na hapa naomba ninukuu maneno ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye aliwahi kuyasema, ukitaka kufika haraka nenda piki yako, lakini ukitaka kufika mbali twende pamoja. Niwaombe sana wananchi wanachama, twende pamoja katika kuimarisha taasisi yetu ya NBI. Lakini pia nikumbuke na ninukuu maneno ya baba wa taifa ambayo aliyasema, without unity there is no future for Africa. Na mimi naomba nikunukuu maneno hayo kwamba without unity there is no future for Nile. Niwaombe sana, umoja wetu ndio utakwenda kusimamisha Nile Basin yetu, na maendeleo ya basin yanaanza na mimi, maendeleo ya basin yanaanza na wewe, maendeleo ya basin yanaanza na sisi sote. Asanteni sana kwa kunisikiza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana uweze kuzungumza na wananchi.
Jambo la mama, jambo la mama, jambo la mama ni jambo letu, jambo la mama, jambo la rais ni la kwetu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitumie nafasi hii kwa heshima na taadhima niweze kukukaribisha katika siku hii muhimu ya kihistoria ya kuzaliwa kwa NBI. Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Jambo la mama,
Wote tusimame tafadhali, tuimbe ule wimbo wa kuitakia nchi yetu happy birthday tafadhali.
jambo la mama, jambo la mama ni jambo letu, jambo la rais ni la kwetu, Mama Samia ni la kwetu.
Kuitakia NBI happy birthday. Studio.
Wetu, jambo la mama Samia ni la kwetu.
He's a jolly good fellow, for he's a jolly good fellow, for he's a jolly good fellow, and so say all of us, and so say all of us, and so say all of us, for he's a jolly good fellow, for he's a jolly good fellow, for he's a jolly good fellow.
Na mtazamaji wa TBC1, ni matangazo moja kwa moja siku ya bonde la mto Nile, maadhimisho 16, na hapo wimbo huo wa birthday ulipigwa hapo, usije ukajua ni mtu amezaliwa, bali ni mto wa bonde la mto Nile nao ikiwa ni siku yake leo hii ya kuzaliwa. Viongozi mbalimbali wameshazungumza hapa, wadau mbalimbali wa maji na mto Nile, na sasa ni mgeni rasmi makamu wa rais Dr. Philip Mpango akizungumza hapa kutoa hotuba yake. Tumsikilize.
Na mtazamaji wa TBC1, uko unafuatilia matangazo moja kwa moja kuhusiana na maadhimisho ya 16 ya siku ya bonde la mto Nile kutoka hapa jijini Dar es Salaam, lakini tunaomba radhi, tunakatisha hayo matangazo na tunahamishia TBC2. Na sasa tuungane na Ashel Thomas huko Ngara mkoani Kagera, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan yupo huko katika sherehe za jubilei ya miaka 25 ya Mhashamu Askofu Severini Niwemugizi. Ashel Thomas, kama unanipata vyema, kijitini chako.
TBC, karibu sana mkoani Kagera.
Ethiopia, Egypt, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi na Sudani Kusini.
Karibu sana katika wilaya ya Ngara, miongoni mwa wilaya zinazounda mkoa wa Kagera. Tukio ambalo linafanyika hapa baada ya ibada hiyo kukamilika.